Jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amesema kuwa serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula nchini kwa kufanya mageuzi makubwa katika mazao ya mafuta ikiwemo michikichi. Amesema serikali ilichukua hatua za makusudi ya kuliingiza zao la michikichi katika orodha ya mazao ya kimkakati. Mazao mengine ya kimkakati ni pamoja na pamba, tumbaku, kahawa, korosho, chai, mkonge, zabibu na alizeti.
Serikali imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa mafuta ya kula nchini kwa kufanya mageuzi makubwa katika mazao ya mafuta ikiwemo na michikichi. Kwa kufanya mageuzi makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza mkakati wa wizara katika kupata mbegu za mafuta. Mageuzi haya yatakwenda sambamba na kupanda miche mipya ya mbegu zetu mpya, mbegu ambazo zimeboreshwa na ambazo zinazalisha mafuta kwa kiasi kikubwa. Hatua hii itamnufaisha mkulima mwenyewe, hatua hii itanufaisha mkoa wetu, hatua hii itanufaisha taifa letu. Na manufaa hayo manake ni kuondoa kabisa tatizo. Mkakati wetu ni kuondoa tatizo la kuagiza mbegu kutoka nje. Hizo bilioni 470 ziendelee kutumika hapa nchini. Kama serikali kupitia wizara yetu ya kilimo imefanya kazi kubwa kwenye mazao haya. Tumeimarisha kilimo chenyewe, tumeimarisha masoko yake, lakini tumeimarisha na ushirika wake. Ndugu wadau, kwenye eneo hili baada ya utafiti uliofanywa na Kihinga, tuliamua pia mbegu hizo zinazozalishwa na watu wa Kihinga zisambae mkoani, na usambazaji huo tuliagiza halmashauri zote ziandae vitalu kwa kutumia ile 10% mnayokusanya kwenye halmashauri mnayoipeleka kwa walemavu, vijana na wanawake. Ukishazalisha kitalu kikubwa cha hiyo 10% na miche mingi inayotoka pale Kihinga, mtalazimika kuigawa bure kwa wakulima wanaotaka kulima. Kwa hiyo Kigoma ni mkoa wa kimkakati kwa zao la mchikichi, kwa sababu lenyewe mkoa pekee unazalisha 80% ya chikichi inayozalishwa nchini. Hatuwezi kuacha Kigoma, lazima tutakuja Kigoma, tutafanya kazi pamoja na wakulima. Serikali itaweka mikakati yake kwa ajili ya Kigoma ili iweze kuzalisha zaidi. Kwa sisi tunataka tufanye hili ili kuimarisha siasa zetu pia. Siasa ina msukumo wa kimaendeleo. Na ndio kwa sababu nimesema, nimeona viongozi wa vyama, nyie mna forum nzuri ya kwenda majukwani. Moja kati ya ajenda tuhamasishe mchikichi. Hamasa ile mchikichi tunaziangalia hizi faida za juu, faida za juu hizi, uchumi, ile fursa ya ajira, fursa nyingine za watu kufanya biashara, fursa ya kupata wawekezaji hapa, kuongeza mzunguko wa kifedha. Hizo ndio fursa mbalimbali. Kwa hiyo viongozi wa vyama vya siasa, hebu twende tukahamasisha wananchi tulime michikichi. Ni zao ambalo litatupatia fedha kwa kipindi kirefu tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kutekeleza mpango wa uzalishaji wa mbegu bora za michikichi uweze kuleta matokeo makubwa zaidi, wizara kwa kushirikiana na wizara mbalimbali, taasisi za fedha, mikoa na halmashauri itaimarisha uratibu wa wazao na kuendeleza zao hili katika maeneo ya upatikanaji wa rasilimali fedha, teknolojia bora, ukamuaji wa mafuta, zana bora za kilimo na utafiti na uzalishaji wa mbegu bora. Katika kuyafanikisha hayo, yafuatayo yatakwenda kutekelezwa. La kwanza ni kuzalisha mbegu bora za kutosha mahitaji ya wakulima na wawekezaji na kufanya utafiti zaidi katika matumizi ya mbolea, viuatilifu, udhibiti wa magonjwa na wadudu. Inashauriwa kuwa lazima kuwepo na mashamba ya pamoja angalau hekta 10,000 kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda cha mafuta ya mawese na viwanda vya bidhaa zingine zitokanazo na chikichi.
Wizara inaendelea kushirikiana na wawekezaji waliojitokeza kuanzisha mashamba makubwa ambayo ni kampuni ya Wilma International, kampuni ya Bakhresa na Taibat Tanzania Limited. La tano ni kuendelea kutenga fedha katika bajeti inayokuja ili kuimarisha miundombinu ya kituo cha utafiti cha TARI Kihinga kuwa ya kisasa. Aidha, katika bajeti hiyo wizara itatenga fedha kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji wa miche kupitia mikataba na sekta binafsi na kuigawa miche hiyo kwa wakulima kwa utaratibu wa ruzuku. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kwa kumalizia hotuba yangu kabla sijakukaribisha, kushukuru sana uongozi wa mkoa wa Kigoma kwa uratibu mzuri wa uzalishaji wa miche. Mheshimiwa Waziri Mkuu, TARI pamoja na JKT Bulombola na gereza la Kwitanga wanafanya kazi ya uzalishaji wa miche hii bora na baadaye wanapokewa na wenzetu halmashauri hizi 8 za mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kwenda kukuza na kusambaza kwa wakulima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kazi nzuri ambayo inafanywa na halmashauri zetu na kwa kutambua kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, halmashauri bado zina majukumu mengine mengi ya kimsingi ya kuyasimamia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumezungumza na mkuu wa mkoa na naibu waziri ofisi ya Rais yuko hapo, tutazungumza kwa pamoja. Baada ya hapa tunategemea kufanya kikao cha kukubaliana mfumo mzuri wa kuendeleza hili jambo kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa. Ushauri ni kwamba kwa sababu TARI anafanya kazi ya uzalishaji wa miche, Bulombola pia JKT wanafanya kazi hiyo hiyo na gereza la Kwitanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na halmashauri na yenyewe pia wanakwenda wanaipokea kukuza na kugawa kwa wakulima, na kwa sababu ya changamoto ya usimamizi, ushauri ni kwamba inapendekezwa halmashauri katika bajeti yao za usimamizi wa uendelezaji wa zao hili la michikichi, fedha zile ambazo zinatengwa kwa ajili ya usimamizi wa miche hii na kuendeleza miche hii zipelekwe kwenye taasisi hizi kubwa ya JKT Bulombola, gereza la Kwitanga pamoja na wenzetu wa TARI ambao wao watakuwa na uwezo wa kuzisimamia, lakini vile vile mwisho wa siku halmashauri ndiye ambaye atatoa utaratibu wa miche hizi igaiwe kwa wakulima wa namna gani kupitia AMCOS. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zoezi hili likifanyika maana yake ni kwamba tutajengea uwezo TARI, JKT Bulombola na gereza la Kwitanga kuzalisha zaidi, lakini pia wao wana usimamizi thabiti na mzuri ambao utaleta tija katika ukuaji wa miche yetu hii, na mwisho wa siku miche mingi iweze kuwafikia wakulima kwa wakati tofauti na ilivyo hivi sasa.